Yeye kapewa mtu mwingine, ile haikumfurahisha. Kwa nini hakumpa direct yeye?
Ah.
Na kile wakati kasema mwingine, nilikuwa natumia vingine, nikasema kuna logic.
Ila hajajua unampima nini. Yaani mimi hicho ndo nachokiona, maana huyu mama akijua hatuna.
Lakini kwa jinsi nilivyoongea naye, nimeongea naye kirafiki sana, na bahati nzuri ni muongeaji.
Eh, eh, eh,
Kuna kipimo kanieleza.
mm,
Hala 0752 81 90 47. Kwa hiyo nilivyomuelewa,
mm,
kwanza anajitambua.
mm.
Anajitambua,
Ni mtu wa kuhoji maswali.
mzungumzaji
Eh,
mzuri, ni mtu anajitambua, lakini vile vile anaelewa mazingira aliyokuwa nayo.
mm,
Lakini kitu nilichogundua tu, hakufurahishwa na namna mtoto wake alivyochukua.
mm,
Majibu nimwambia nitampa baada ya siku masaa mawili au siku mbili.
mm.
Lakini nikamwambia majibu dakika 10 atashtuka.
Atashtuka.
Akisema akaniambia ongea na huyo huyo, sasa basi haina neno, mimi nitaenda kuzungumza naye.
Mm,
Hello. Ya, we tuma, nitakutumia, utapata maelekezo, utatumiwa. Tuma na namba yako ya nini ya simu ulipo. Na message ya simu, namba kupokelea. Kwa hiyo nimeelewa vitu viwili.
mm,
Kwanza katumia kwa sababu hana jinsi, lakini hakufurahishwa la pili na
mm. Maelekezo hakupewa ya kutosha.
ya kutosha. Yeah. Lakini kwa nini achukue mtoto wake ampe mtu mwingine afu apewe wakati naye ana akili anafahamu? Nikasema nimekuelewa. Nimekuelewa. Lakini sasa tunaona kwa mfano maji, mimi sikunywa maji. Kwa hiyo angeniambia mwenyewe ningejua.
Mm.
Lakini sasa ndio hivyo, watoto wakishataka wanachofanya wamefanya. Nikaona mtoto wa kiume hakufanya vizuri. Hello? Nzuri bwana, hali yako? Hapana, hebu niache kwanza, na kazi kidogo mkononi. Sasa kwa nini mtoto wake hakumface uso kwa macho yeye kama mama na mtoto akamueleza, kumwambia na ugonjwa gani, akaenda kumueleza tu. Tatizo lilikuwa ni nini?
Kumwambia mama kwamba unaumwa kitu fulani. Eh, sijajua sasa.
Matumizi ya dawa. Kwa nini?
Yaani kakaangu ana kitu kimoja. Yeye anachokiona anachokifanya yeye ndo hivyo, yaani anaona hivyo ndo sahihi hivyo hivyo hivyo.
Sielewi maana yake nini sasa.
Yaani mfano ameamua kufanya jambo fulani, akishalijua kwamba hili ni sahihi yeye, basi yaani anaona kama hata mwenzie anayempa kile kitu akifanyie kazi, anaona kama naye amepata uelewa kama yeye alionao hivyo.
Okay.
Maana nilimuuliza, umemwambia mama anywe maji? Akaniambia maelezo yote nimemwachia mwalimu, yani mke wake. Nikamwambia sawa. Lakini nilimpigia simu mama kama baada ya siku moja mbili tatu baada ya kuanza kutumia. Nikamuuliza mama, umeanza na maji? Maana hiyo dawa natakiwa unywe maji. Akaniambia mimi sijapewa maelekezo yote. Mimi napikiwa tu, isipokuwa mimi nimeandika mahali kwamba kuna dawa ya saa 1, saa 2, sijui na saa 3 na ya saa ngapi na ya saa 2 usiku sijui. Hivyo.
Mume wake alifariki mwaka gani?
96. Natoka hapo hakuulewa na hakuhangaika.
Okay, alizaa watoto mko wangapi?
Tuko 6.
Mko sita.
Ndio.
Okay. Kwa anakaa kwa mtoto wake wa kiume.
Yeye wa kwanza.
Ah, kwanza ndio anakaa naye.
Yeye ndio anakaa kwake. Na alikuja huku kwa sababu ya ugonjwa. Hata mimi nilipokuwa niko Dar es Salaam nilikuwa nimekaa naye. Ndio alipotoka kwangu akaja kwa mama.
Ah, akashifti kwa mtoto wake wa kiume. Okay. Sasa dawa mwingine atamchukulia kaka yako, atamchukulia wewe.
Lazima niende tu tukae siku mbili tatu.
Mjikusanye.
Sio tukujikusanye ili tumpe majibu kwamba natakiwa mimi nitaongea nitakachoweza kama mambo hayajakaa vizuri.
Ah, ni negative nzuri. Negative nzuri sana, lakini sasa hatakiwi kukosa kutumia dawa. Kanionyesha miguu jinsi ilivyo.
Imevimba.
Alafu kanieleza swala la nyonga, swala la majani, lakini alichoshukuru anasema ule uzito wote umetoweka na usingizi na sasa tukichelewesha dawa hatutomtendea haki.
Imetoweka na usingizi anapata.
Na akakiri kama alichoelekezwa hakuelekezwa kitu sahihi. Kwa upande wa kanuni zetu lazima atumie dawa angalau mara moja
Ndio.
ili kuendelea kulinda damu yake isije ikajitokeza hata kachembe ka virus kakazaliana upya.
Okay.
Ndio. Lakini vile vile ile imani yake kuona kama ameweka kupewa kitu kwa utaratibu ambao unaotakiwa, hiyo nayo unaona kama anazungumza haoneshi kuumia, lakini unaona kabisa mtu mwenye akili anajua hii imemwathiri. Sasa mimi nafikiri halo ya mimi na mambo mengi, si lazima tukutumie bwana kwa njia message, ujulishwe, upigiwe. Si lazima upigiwe simu uelekezwe. Ni wewe sasa utakavyoona. Haya, karibu. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo.
Ndio.
Ushauri wangu ni huo. Yaani kesho aanze dawa asubuhi.
Sawa.
Kesho aanze dawa asubuhi.
Kama itashindikana, kwa sasa hivi mimi siwezi kuongea lolote mpaka ni organize na.